Baba, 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 Baba. Haya, haya, tutengeneze nafasi tamu. Yes, nafasi nzuri. Ya, tunaona muda wetu. Nataka nikifika saa 6 nimalize kuongea na Ela. Yes. Haya, wakati watu wanaendelea kuingia ingia, hakikisha viti vikiwa viko sawa, maana naona watu hapo nje ya. Wacha kanisa lijae mpaka watu wakae nje. Ya. Wale wapishi wakija, wale nani watatuingizia zile nani pale. Sasa kule nje kutakuwa na nafasi, kwa sababu zile ndio zimekula nafasi nyingi, lakini hata msiwe na wasiwasi. Amen. Chakula utakula, utatoka pale nje, utaenda uwanjani, utaenda kutandika leso utajua mwenyewe. Hata ukipanda juu ya ile inaitwaje mwarobaini, wewe kuwa na raha huko, mradi usikuletee kesi ya. Haya, shatulia sasa. Amen. Mimi kuna watu wamenisia akasema, baba, najua ulikuwa hutaki kuongea, lakini angaa tu kaneno kamoja, kwa sababu ni ibada, hata kama kuna anniversary but lakini sema nasi hata kama ni kwa ufupi. Amen. Hallelujah. Yes. Yeah, Jackson fanya kazi, panga hao watu vizuri. Yeah. Na hakikisha hapo kila kitu kiko sawa. Usijali watoto wangu, hii ni ishara ya kwamba Mungu anafaa atupanulie kanisa. Usijali. Siku nyingine mtakuingia hapo mtafurahi. Yes. Saidia tu Asha, saidia tu Asha hapo kwa Asha. E, mtenzi mnaangalia hapo, mna kama makini makini hapo. Naona hata viti vingine vimekunjwa pale nyuma, inamaanisha kwamba kuna step nyingi sana tumeziacha. Oh, ni zile za pale. Okay, sawa. Asanteni sana. Yeah. Amen. Mungu akaweze kuwabariki kwa upendo wenu. Mimi ninawashukuru kwa wale ambao wamekuja, wametoka mbali, wamevuka feri, wengine wametoka sehemu mbalimbali. Sitaki nikudanganye na kuheshimu sana, na una moyo sana. Mtu asikudanganye kwamba hujaokoka. Wewe umeokoka. Maybe kinachokukula ni madhabahu ya kweli, lakini unampenda Mungu sana, na hiyo bidii ulio nayo mama, mzee, kijana, Mungu anaiona hata kama mwanadamu haioni. Nimependa sana vile, najua hamkumuitikia mwito wangu, lakini mmeitika mwito wa Mungu, kwa maana hatufanyi hivi kwa ajili ya masifa yetu, wala mimi sitaki sifa yoyote. Sifa zimfikishie Mungu mwenyewe. Kwa hivyo heshima yangu ni kwamba wewe uliyewacha makanisa mengi umeyasikia watu wakiomba mpaka na ndimi, lakini roho inakuelekeza tu, wacha nifike Yerusalemu, na kitu ambacho adui yako hawezi kukijua, na kuna sababu, maana haukuzaliwa tangu ukiwa mtoto mdogo ukawahi jua kama tutakuja kuingia hapa, bali haya yote ni mipango ya Mungu, na Biblia inasema kila mpango wa Mungu, Mungu hawazi mawazo mabaya juu yetu, kila wakati anatuwazia mema. Kwa nini ukose kubarikiwa? Kwa nini ukose kutendewa? Lazima kuna sababu ya vile Mungu ako na mahesabu na wewe. Kama mwanadamu ana mahesabu na wewe, Mungu ako na mahesabu na wewe. Na mahesabu ya Mungu juu yako, mahesabu yake kwako ni mahesabu mazuri sana.
Maana yeye ndio amekuleta ulimwenguni na yeye ndio amekupatia uhai mpaka mahali umefika mahali hapo. Ijapo umepitia changamoto nyingi, lakini Mungu amekuwa msaada kwako. Wakati ule hujaokoka mpaka sasa umeokoka. Sikufichi, Mungu anakupenda sana. Achana na watu wanaokudharau. Achana na watu wanaokuona unatenda dhambi. Achana na watu. Tulikanywa tukaambiwa tusihukumu, lakini still bado tunahukumu. Why tunahukumu? Tunakosea Mungu sana na tunahalifu injili yake. Sababu tunapohukumu hawezi jua mtu ana malengo gani na Mungu wake. Watu walimhukumu Paulo. Watu walimhukumu Paulo sana. Lakini Mungu, hata kama Paulo alimuona mkosaji, lakini Paulo alikuja akawa mbarikiwa mkubwa mpaka akawa anaombea watu. Paulo akaleta injili mpaka akafundisha watu jinsi ya ndoa. Na watu walikuwa na mhukumu. Mtu akutazame hivyo ulivyo, akujaji vile ulivyo, lakini Bwana taji yake kwako ni vile anafikiria vile atakubariki, vile anafikiria atakuheshimisha kwa watesi wako. Amen. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Mawazo ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Mwanadamu akikuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Umetegwa mitego mingi, hata mingine unaikinyaga, lakini Mungu anakupatia nguvu kwamba mtego ukikinyaga unaishiwa na nguvu. Umewekewa vitu vingi hata kwa nyumba yako, kwa mlango wako ukitoka usiku, watu wamekesha hapo, wanatamani ukifika mchana unaambiwa hauwezi, lakini unakanyaga na unaishi. Ni vile haujui, ni vile haujui mwanangu. Lakini kama Mungu angekuonyesha zile vita na kupigania kila wakati, ijapo wewe unaona kushindwa, lakini Mungu anaona ushindi ndani yako. Mungu angekufunulia, ungemwambia Mungu sitaki hata kuona. Angekufunulia hivi vile roho za watu wanavyokuwazia mabaya, vile mishale unarushiwa, ai ai ai, vile yule unayempenda na kuchukia, ai rabaozaya. Mungu angekufunulia live. Sikufichi mwanangu, hata sijui ungesema Mungu nichukue. Maana kuna mtu Mungu anakuepusha kwa mdomo wa mamba hivi. Mwingine hata ni shark, yani papa. Aliokoa kondoo wake akiwa kwa meno ya simba. Mungu akatazama ujasiri wa Daudi. Nipate mtu aliye na moyo wa ujasiri, asiyeona vitu majaribu madogo yanaweza kumwangusha. Katika kushinda kwetu ni lazima uwe jasiri na moyo wa ushujaa. Usisikize kelele za watu, sikiza Mungu anasema nini. Na ndio maana Daudi akapendwa na Mungu, kwa sababu anasema yeye hakuwa na time ya kukaa vibarazani na watu walio na mzaha, bali alikuwa ni mtu wa kutafakari maneno ya Mungu usiku na huyo mtu muwezi, huyo mtu wa kufikiria namna hiyo umuwezi, lakini anayefikiria mwenzake atakufa lini, akandabazaya atawezwa. Amen. Ya. Kila we acha kunipigia hiyo. Kila anaye, naomba unisikilize. Kila anaye fikiria mambo ya Mungu usiku na mchana, hata silaha zirushwe za aina gani, hazitakupata wala kukudhuru. Hata wanaokungojea ufe watakuona ukiishi. Kuna kitu ulijaribu siku nyingine ukafeli, watu wakakucheka, akasema hauwezi kushinda.
Hawajui mipango ya Mungu. Kuna masaa wale waliokuambia huwezi kushindwa watakuja kukuheshimu.
Hata kufika mahali nilipo niliambiwa sitawahi toboa, lakini nimetoboa mpaka nikawatoboa wao. Daudi ndivyo alivyonenewa na yaani wewe leo, yaani Israeli imekosa watu, basi hiki kidude hiki nitakifanya kuwa chakula cha ndege.
Nitakifanya mzoga. Mzoga kwa nani? Mzoga kwa nani? Uwe na roho kama ya Daudi. Hata kama unaona majaribu ni makubwa aje, hata kama unaona kitisho unatishiwa aje mtu fulani kwa ABCD, lakini Mungu
alimtisha Farao na jeshi lake na akawamaliza. Ni kipi kisichowezekana kwa Mungu? Usiogope midomo za watu, usiogope tunguli za watu, hata wakikuwekea tunguli kwa mlango, piga teke kwa jina la Bwana. Maana Yesu anakwambia amekupatia nguvu za kuvunja na za kubomoa, amekupatia mamlaka.
Ati umeamuka unaona Yesu na kuchoma.
Nikichoma hii rizi na kuchoma na aliyeileta hapa.
Amen. Na kwa sababu una roho ya ujasiri, kile unachokifanya. Kuna siku moja nilikujua na kaimani kadogo tu. Na ndivyo ilivyotendeka. Kesho yake napigiwa simu. Na kwa basi yule mchawi sijui mkubwa chini. Mwingine hapa babake alikuwa anafahamika sana kwa uchawi Likoni. Sitaki hata kukutajia, mnamjua. Amen. Alikuwa anaitwa Alikuwa anaitwa Jine Bahari. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri. Hata wewe unaweza uwa wewe mwenyewe magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako. Sema na kumaliza. Huu mwili ni hekalu la Mungu, si hekalu la mapepo. Na kila kilicho cha pepo kinaondoka. Amen. Watoto wangu, ni vile hamjui kile ninachowazungumzia, lakini la kuwa muwe na moyo wa ushujaa nawe utafanikiwa. Hebu sikiza Isaia inasema ole wao. Hebu Isaia 33 verse 1. Sikiliza. Sikiliza tu hii Isaia.
Amen.
Sitaki kuongea. Likatoke likiwa na nguvu, na linapoingia katika miili yao likafanye kazi sawa sawa na roho wako. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Waleteni tu, msiwaogope watu, mtapata nafasi. Endelee.
Kitabu cha Isaia 33 kuanzia 1 inasema, ole wako uharibuye.
Sikiza. Ole wako wewe uharibuye maisha ya mtu, uharibuye ndoto za mtu. Ole, maana ya ole ni kitu kibaya sana, onyo kubwa sana. Unaona vile adui, unaona vile mchawi anaonywa wakati unamwamini Mungu. Unaona wale wanaokusengenya mahali ambapo haupo wanaonywa kuhusu Mungu wako unayemwabudu. Ole wao, ole wao. Unaona mchawi vile anaambiwa? Unaona mchawi vile anaambiwa? Ole wako wewe unayeharibu watu. Ole wako mchawi, ole wako adui, ole wako, maana hufai katika macho ya Mungu. Visivyo na hatia, mtu hajakukosea. Hata mwanaume anayekuharibia maisha yako, ole wake. Haleluya.
Mwanaume anayekuharibia future.
Yake ulimupenda akakupenda, mukakaa pamoja, saizi anakuona we hauna maana, ole wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na hata wewe mwanamke pia unayeharibu time ya huyo mwanaume na amekupenda pia ole wako. Uharibifu ni aina nyingi sana.
So kila unayeharibu kitu
unaitwa ole wako, kwamba machoni kwa Bwana haufanyi jambo lililo jema, unamkasirisha Mungu. Wewe kujeni mchukue nafasi. Sasa mimi ndo nianze kupanga watu badala ya kuangalia. Si mna nani watoto hapa mnapunguza, wengine wanaenda hivi. Wadogo lakini. Oh, shakataya. Kwa hivyo kuna mtu hana nia mbaya na wewe, lakini kuna wewe una nia mbaya na yeye. Kwani aliyekuroga umekosana naye? Lengo lake alikuwa anatafuta sababu. So Biblia inasema ole wake. Amen.
Amen.
Nimesema sitachukua muda mwingi. Amen.
Amen.
Nitagusia tu vipengee kadhaa wakada kwa sababu ya wakati. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona kila anayemtegemea Mungu sana sana yeye hutetewa na nani? Na wale maadui huonywa. Angalia mwanangu, ukishaokoka, yaani ni kama umefunga ndoa na Yesu.
Amen.
Sasa yeye kama vile mwanaume anavyoangalia mke wake, na Yesu anasemaje? Kwamba yeye ameoa nini? Kanisa. Na ni kanisa tena analipenda, analipigania, analitetea, analijali, mpaka inafika wakati ana wivu nalo.
Sisi tumeolewa na tukiolewa tunapendelewa na mume wetu, ndio maana tunamwita Bwana. Kitabu cha Zakaria 14:12.
Amen.
Ya.
Kitabu cha Zekaria 14:12 nasema, na hii ndiyo tauni
Na hii ndiyo tauni
ambayo Bwana atawapiga watu wote.
ambayo Bwana No, ngoja. Sometime. Yeah. Sio hiyo. Hiyo tulisoma juzi. Verse 5. Mbona watu wamesimama? Tunamaliza tu very soon. Alafu ndo kwa kwingine kuwe sawa. Hao watoto tuwatoe nje, watu wanazidi kuongezeka, nimesema tuwatoe nje hao. Hii group hii hapa. Yeah, hiyo peke yake, hiyo. Yeah. Yeah, hiyo. Yeah, bas. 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 Haya. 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 Ukiona mtu mkubwa anakuja, mtoto mpishe kiti, sawa? Amen.
Amen.
Isaiah 54 verse 5 inasema,
Nasema, kwa sababu muumba wako
kwa sababu aliyekuumba ni mume wako, Tena yeye mume wako ni Bwana wa Ukishaolewa na yeye.
ni mume wako, Bwana wa majeshi. Majeshi.
Haleluya.
Amen.
Ni mume wako, atakulinda, atakupigania. Sasa wewe ukiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au aliye na nguvu,
ana kila kitu. Sasa wakati mambo yako yanakunyokea, hata watu wakikuchukia, amen.
Amen.
Lakini ujue ya kwamba ulikubaliana na Bwana wako,
unamtii Bwana wako, unamsikiliza Bwana wako.
Amen.
Sasa Bwana wako kila anachokiona kwake anaona tu kwa sababu mke wangu ananitii, niko na haki ya kumpigania, niko na haki ya kumtetea, niko na haki ya kumulisha, niko na haki ya kumpamba mapambo.
Sikufichi, unaona mwanaume ukimpenda vizuri na kumtii vizuri, nakwambia
yani umsikilize
mume aya, hata kama unajua ile tosi, zamani kulikuwa na zile tosi, sijui zilienda wapi, zile ngumu zile, ukikula vibaya inakata hii, sijui ni mreko ambayo itwaje hii ya kuju, mimi nauita mreko, upende usipende, mradi umeolewa. Ungecheka saa ngapi? Na wewe mwenyewe ulikuwa unakaa hasira kama unataka kumezwa na nyangumi, umekuwa Yona. Amen.
Amen.
Ya. Sasa zile zilikuwa zikiwekwa kwa chai zinamomonyeka. Ulikuwa mangani nale, lakini ukiweka kwa chai ikitoka kufanya hivi imekuwa rahisi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu chai ina nguvu. Haleluya.
Amen.
Chai ina nguvu na inamenya ile. Lakini tosi na tosi unataka zivunjane, lakini hazina ishara. Saa zingine hata unapiga jiwe na tosi, hata unataka jiwe lipasuke. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako mimi nimeolewa. Maana sikiza maandiko yanasema, hebu rudia, naona kuna watu wengine wanasema sasa mwanaume ataolewaje? Watu hawazungumzii kuolewa kule unakofikiria. Tunazungumzia katika kuolewa kiroho. Alafu kuna huku kuolewa kimwili.
Maana unapoolewa na Yesu umekubali moyo wako utawaliwe na Yesu. Na unapoolewa na mwanaume wako umekubali mwanaume wako akutawale.
Unajua ubaya siku hizi wanawake wa siku hizi wanasema mwanaume hawezi kunitawala. Angalia vile mnatolewa kwa mavideo sasa. Mtu anaacha mume wake ana kila kitu, haridhiki, anaenda. Hey, umekosa nini? Hebu niambie, bibi, hata bibi ya mchungaji anaenda kulala. Hey, bibi ya mchungaji. Mwanamke asiyetosheka ni fisi, ni mchawi. Wanawake mbona mko kimya? Sometimes yule mwanaume kitambo atoke nje, ni wewe ndio unasababisha. Maana haueleweki. Kumbe unaridhika kwingine na hapa hausemi.
Hapo usiniguse.
Na ulitoka kwenu. Unataka kuguswa na nani? Ati unajifanya unaomba you are Yahweh. Wewe. Wewe. Yaani Roho Mtakatifu anashuka wakati nimekugusa. Kesho mimi nataka nifunge. Uchoyo wa kichawi. Ukija ukiona mwanaume wako haeleweki, baba nisaidie na maombi.
Niulize wanawake na wauliza tena, siko mbaya, muna shida gani? Angalia, mwanamume mmoja amelala na wanawake zaidi ya 400. Mume mmoja. Alafu anakwambia wewe you are beautiful. Ameambia beautiful 400. Na wewe unaenda atunaona wewe ni best sana kuliko yule mwingine. Mungu wa Israeli. Hujui wanaume. Mwanaume mmoja wanawake 400. Sasa kuna wanawake ambao walitangazwa jana juzi kwa Al Jazeera, wasichana sijui 84 walijiua. Maana baba zao walikuwa ni watu wenye uwezo. Na wengine wa mama, mwingine akapigwa risasi na bwanake, mwingine wengine wakakunywa sumu. Aibu. Jamani. Alafu makanisani hao watakatifu, Holy Spirit. Kumbe kuna kajamaa anakafanyia Holy Spirit. Yaani jamaa analala tu na ati mama spiritual mother anaenda kwa kijana, anamwombea kiroho mpaka anakunjuka. Kumbe anaambiana ile kazi nilifanya jana. Akienda kwa Bwana, you are Yahweh. Mwanamke, by the way, kitambo mwanaume aamue kukaa na wewe, amekupenda sana. Si kwamba wewe ni mzuri sana vile, wewe hata damu na yake, wewe na yeye Mungu amemuunganisha. Maana hata ukienda kujiangalia utakuta kuna mzuri zaidi yako. Lakini yeye amekufia hapo kwako. Bado hautosheki. Ni aibu. Hata nilitazama nikaona nataka nione mtu wa Yerusalemu. Niseme huyu si
Amen.
Mimi sipendi. Mungu anisaidie. Lakini kama kuna mshirika wa namna hiyo hapa, wewe si mshirika wangu. Umekuja tu badala. Na kama uko na hiyo tabia, uombewe na uache. Kuja muone baba. Tabia mbaya. Hebu jiulize, mwanaume mtu anakujua siri zako. Ay, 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 ay. Nyinyi mna roho ngumu. Ndio maana wachawi wengi ni wanawake. Hebu tosheka na mume wako. Na kama huna, ngojea siku yako ya Mungu akushughulikie aliye right person wako.
Amen.
Sasa tunatembea na mtu yuko Nyali, mwingine yuko Mtwara. Maanake wale mabibi waliolala na wao, huyo jamaa sijui anaitwa something Gunga, sijui Dunga, sijui whatever. Amen.
Amen.
Bibi ya General kama vile nilivyo leo. Yaani jamaa hata haogopi. Unaona yule jamaa akitoka tu nje hivi, sikuficha anaweza kupigwa risasi na akafa. Ai ai hapana. Mtoto wa rais na wako wa mawaziri, visichana vya university na hivi visichana vinavyojifanya .com, ati .com kumbe ni dot changa, ati vinajua sana. Jamaa anaviotea ndo anavitafuna, anavitafuna kama jaba anatema. Huyo mwanaume uliye naye kama ni mchumba wako mchunguze. Chunguze. Kama amezidisha kwa wiki. Lakini wanawake jamani, si mjionee aibu. Unajua sasa mmekuwa na, yaani hata ukiangalia kwa social media sasa wanawake wengi mnalaumiwa.
Yaani mtu hawezi amini mke wake sasa. Ni safari visivyoisha, uziangalie. Basi hata afadhali ingekuwa ni wanaume wengi, lakini mwanaume mmoja wanawake 400 nyote mnatongozwa, mnaingia box. Ah, haya sawa. Yaani imagine umeolewa na Mungu, ukaolewa na bwana wako, hautosheki. Mpaka Mungu anakuonea huruma, anasema mimi muumba wako ni bwana wako, lakini hautosheki, unatafuta mabwana wengine. Na amekupatia bwana. Akisema Mungu alikupatia bwana, akisema huyu anisaidia kwa kunielekezea huyu mtoto mwingine, anizalie mapasta. Wewe unalala na group A, group O, group E. Wengine hata damu zao hazina majina. Maana imekula jaba mpaka imepita kwa jaba. Sasa anatafuta mwarobaini akule ndio sistimu ipande. Unafikiri ana damu group ngapi? Hata huwezi kwenda kwa figo ukaonekana unaweza mpatia damu. Haleluya. Na sisi wanaume nasi tuache kupenda penda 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 ni mbaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye Mungu amekubariki naye, penda huyo huyo, kaa naye huyo huyo. Haleluya.
Amen.
Kama unataka vya kufukuzana kama simba na swala, mwambie wewe kikaa mbele, mimi nakufukuza. Kama ana mazoezi atapata mazoezi. Maana wewe sasa umekuwa komanda wake, unamwamurisha. Kwa hivyo sisi wanaume nasi tuwe na roho ya nini? Ya kutosheka, ili ndoa iheshimike kwa watu wote.
Wote.
Sasa wewe niambie, wale wanawake walionekana kwa zile video, hata mimi nikikuona, hata kama nataka kukuoa, nafikiri naweza kukuoa. Ai, mimi nitakuita yule sijui dunga. Nitakuita dunga, damu ya dunga hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukijiheshimu utaheshimiwa.
Amen.
Ukijiachilia utachezewa. Haleluya.
Amen.
So maandiko inasema ya kwamba mimi muumba wako ni mume wako. Why? Kwa sababu Bwana alipotufia msalabani, haleluya, alitukusanya sisi sote, alituoa sisi sote, kwamba Mungu alisema ya kwamba vitu vyote viko mikononi mwake. Kwa hivyo tukikubali ndoa hii ya Yesu, haleluya, utakula, utavaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Funga ndoa na Yesu. Yesu aliye na nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Alafu niambie hivi vichawi chawi kama vitafurukuta, hata wewe mwenyewe utakuwa na maringo. Ukijaribu kunamwambia Bwana, najua mwanaume mzuri ama mwanamke mzuri. Amen. Unaona mwanaume kwa mfano umetongozwa huko, alafu huyo mtu ni rafiki yake. Na pengine example tuseme kuja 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 njoo. Yeah. Nichukue kabinti kamoja ambaye amekaa anakaa anastahili kuolewa, si hawa wa teenagers. Yeah. Binti ambaye nani ambaye anahitaji ndoa ya haraka? Si ni kuku ni nani? Nani anahitaji? Hebu kuja, kuja Rachel. Tafadhali wewe. Sasa tuseme Rachel, amen. Huyu na huyu ni bwana wake, mtu na bibi yake. Si ni sawa? Amen.
Amen.
Alafu mimi huyu ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Sasa mimi ifike wakati huyu rafiki yangu, amen, nataka mke wake.
Amen.
Unaona, nikimtongoza Rachel ananikatalia, lakini hamwambii huyu, na anajua huyu ni rafiki yangu. Haleluya.
Amen.
Sasa anapoendelea kuficha ile siri, mwisho wa kwisha huyu atakuja kushindwa. Kivyovyote vile, leo acha niwaambie, hata mfanyikazi wa nyumbani hati oh, mimi nikimwambia mume wake, nikimwambia bibi yake, ni kama wewe mwanamke, lakini unategemea vile utamwelezaje? Mwite mama, si kwa ubaya, lakini mimi ninaona hii kazi ikinishi.
Maana tabia za mume wako ukitoka haziniridhishi. Yule mwanamke atajua kabisa mume wake ni mbaya, lakini yule mfanyikazi ni mzuri. Lakini wewe, bibi akitoka unaingia kwa chumba yako unasema eh. Yeah. Ati akiingia unamkunjulia mdomo, tunakula sote. Yeye ameolewa, wewe unachezewa. Wewe kumbe ni unajua kuna watu wengine wana maroho ya manguruwe. Yaani unaambiwa ati nguruwe akioshwa anarudi tena kwa michanga, anajigaragaza. Alafu anaenda kucheza na wenzake walio wasafi. Amen.
Amen.
Sasa huyu ni kila nikimkatia, amen, haongei, ananyamaza.
Amen.
Naye huyu nikipatana naye ananichekea vizuri, maana anajua huyu ni rafiki yangu, hana shida. Lakini mimi nataka bibi yake. Haleluya.
Amen.
Lakini huyu mwanamke mzuri sasa, tutoke kwa mwanamke mbaya asiongea. Mwanamke wetu ukimtongoza na haongei kwamba sikutaki wala nini, nakwambia wacha nitakufikiria. Ameambia wengi, anangojea tu siku ambayo ataweka date na nzuri na wewe akuje kwako hata kama utamuita. Haleluya.
Amen.
Yaani atakutafuta yeye, sio wewe utamtafuta. Sasa huyu akiwa na roho ya upendo wa huyu, haleluya, nikimkatia huyu, huyu atamweleza huyu, chungana na wewe rafiki yako. Kwa nini unaniambia hivyo? Nimekwambia uchungane na roho rafiki yako. Rafiki yako kweli, lakini kuna siku ashawahi kunitongoza. Mimi nimekwambia hata kama unaona huamini, njoo niulize mbele yako. Usikufichi, huyu atamwamini sana huyu. Hebu nikuulize mama, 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 mtoto wako ambaye hajawahi jua mapenzi akitongozwa kule nje haji kusema? Alipojua ukora. Sasa mwanamke mkora anakuwa hivyo. Lakini mwanamke mzuri anajifanya mnyenyekevu. Sikujifanya, anakuwa mnyenyekevu. Haleluya. Anakuwa mnyenyekevu wa vipi? Kwamba hapendi kumkosea mume wake. Maana anajua ya kwamba huyo mwanaume akija akijua kama si yeye kumwambia, atafikiria vitu vingi sana. Na ndivyo wanaume walivyo. Kama hii hujaniambia ni mambo mangapi unanificha? Yaani mwanaume aje ajue kitu unasema niliogopa kukwambia, unajua ningekwambia wewe ni mtu wa hasira hasira, wewe ni mubaya. Wanawake wapigi makofi hapa. Lakini nikiingilia wanaume kidogo wanainuka. Na ndio maana maandiko mengi inazungumzia kuhusu wanawake, wanawake. Sio wote wabaya, hata kwa maandiko kuna wanawake wazuri walizungumziwa, wakina Naomi, wakina Ruth, wakina Sara. Hata maandiko yanasemaje? Muwe wanawake wazuri, wenye tabia nzuri na walioheshimu waume zao kama wanawake wa zamani wakina Sara. So wako, lakini unaambiwa wako wanawake wakorofi walio na upumbavu, ni maandiko, walio na upumbavu. Mama, hata kama umekuwa pastor, ukifika kwa nyumba, hebu wachana na hiyo. Usiseme kwamba pastor wako anakwambia usipeane. Mtakosana. Maandiko inasema usinyimane. Usipopata kupatikana na nini? Na muda kwa ajili ya kusujudiana, kusali na kuomba. Natengeneza ndoa ya mtu hapa.
Amen.
Mimi sina ile mahubiri ya siri. Nikuhubirie siri alafu uende ukafukuzwe huko na wewe nilikuwa nafanya kwambia kwani una babako mwingine hapa? Baba huwa anaambia watoto wake wazi. Na akikosea anafaa mchape. Kwa hivyo nikijua wewe hata wewe. So mwanamke mwaminifu. Alafu mwanamke usiwahi kushindana na mwanaume. Haukuumbiwa hivyo kabisa yani wewe. Hukuumbiwa kushindana na mtu yoyote.
Japokuwa unafaa kama umepata mtu wako kuwa na roho ya kike. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke, usitake kuwa na roho ya kiume. Utakuwa jike dume na utasumbua hata ulimwengu utausumbua. Utasumbua mpaka mapepo. Na wewe mwenyewe una mapepo, lakini mapepo yanapata shida tu hapo ndani. Maana sasa yamepatikana na Beelzebuli ndani. Haleluya. Ninakwambia hivi, najua kuna watu wengine wana kiburi hapa na ni wamama. Ni wamama lakini ni viburi. Ni si kiburi, Biblia inasema kiburi kimefananishwa na dhambi ya kachawi. Sasa ujua ya kwamba kama mwanamke unamwambia kitu lakini akisikii, alafu anajifanya na akili sana, nika maliza. Maliza bana. Nika maliza tena. Alafu ajui kama ni mchawi, anaona yeye anafanya haki. Unajua mchawi anapokuroga anaona anafanya haki. Sasa wewe unapoudhi mume wako unaona unafanya haki. Alafu wewe ukiambiwa unaona unaonewa. Yaani wanawake wao wanaona kuonewa tu. Hawaoni kuambiwa. Wanaona ukimwambia ni kuonewa. Hebu muangalie mwanamke anakaa kuonewa kweli? Wewe mdomo ni wa kuonewa kweli? Badilika.
Amen.
Badilika mwanangu. Nakwambia ukweli. Badilika mwanangu. Huko unakokwenda utajaribia vingi. Vizuri vitakuja vitapita. Ai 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 ai. Huyo mwanaume uliye naye amekuvumilia mengi wewe. Alafu nasema usifikiri hata ukiniacha wewe nitaenda kwa mwingine. Kwa utamaliza wangapi? Uende kwa mwingine, mwingine huko nako useme hapa ni no. Huyo akikasirika anakuambia ABCD, acha mke wangu, hii ni tabia mbaya.
Natamani uwe hivi na uwe hivi, hata mimi nami nitasikia raha. Wewe unasema siwezi kwa hivyo, maana mimi si mjinga.
Na maandiko anasema mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake na mikono yake mingapi? Maana mkono wa pili ni wa ujinga na wa kiburi. Lakini mwanamke mnyenyekevu, hata unaweza mkosea akakaa ni kama ambaye hujamkosea. Saa zote utafuta haki.
Amen.
Akijua ameudhika sana, wewe anapiga magoti anamwambia Mungu nisaidie. Lakini mwanamke wako anapiga magoti anasema afe, niolewe na mwingine, afe. Maana maandiko anasema ya kwamba akifa itakuwa huru. Tena nakumbuka mpaka maandiko. Sina kwamba naishi na Al-Shabaab. Unaweza lala usiku anakupigia mahesabu ya kukumaliza. Na wewe sasa hivi ha wa ha ha. Alafu yeye anainuka anasema muangalie. Sijui nimumalize. Mungu atusaidie yake. Haki ya Mungu, Mungu anatulinda na hawa watu. Si nyinyi si wabaya, maana mlituzaa mpaka mmezaa marais, mmezaa wafalme, mmezaa Pastor John. Siongelee hivi nikasema nyote. Nifikiria najua mimi ni mama ninayejiheshimu. Angalia mikono mingine imeongezeka. Hebu shukisha wewe. Wewe unaangalia wewe hebu shukisha. Ya wewe umeona mwenzako unasema hata mimi leo acha niinue. Wewe ile tabia bana. No. Hufai kuinua. Kwa ukweli kabisa hata nikitazama kwa anga yangu ya kiroho, kuna watu hawafai kuinua. Kuna watu wanahitaji maombi pasipo kuinua mikono. Umemgombeza bwana wako hata vile alivyokupata si vile alivyo. Umemnyima haki mpaka akiomba Mungu anamwambia Mungu, sijui nichukue leo ama ningoje ngoje kidogo mke wangu atabadilika. Maana hata akijieleza JERUSALEM FIRE Church inapita vizuri kwa wakina mama. Jenga ile nyumba yako vizuri, hata mume wako atakitembea mahali atakuwa anakutaja. Hata akiona mwanamke mwingine anasema huyu si kama mke wangu. Huyu si kama mke wangu. Unakuja katika ile kitabu cha Maombolezo cha wimbo ulio bora. Hata akiona mwanamke amevaa vibaya aje, lakini mke wake humwita mume wangu, mpendwa wangu.
Wewe wakati mume wako ana stress na wewe unakuja na kinyesi hapa. Stress ni zako. Wewe ni msaidizi baba. Nisaidie kwa ile hali ninapitia. Wewe unaongeza. Unajua mwanaume sometimes anaweza kuja kwa nyumba ama ukamuongelesha, akili yake inapiga. Alafu sisi wanaume tuko na tabia nyingine nzuri sana ambayo inapendeza, ndio maana tukaitwa wanaume. Wanaume oe. Wanaume oe. Mna roho nzuri sana. Unaweza saidia mwanamke wewe, wacha mwanamke akusaidie. Ataikumbuka hata akienda saluni, anakumbuka hiyo pesa yake hiyo.
Amen.
Imagine anakumbuka mpaka shilingi 10. Niliweka siku moja hapa shilingi 10 yangu na ikapotea. Kumbe inapelekewa wanawake wengine.
Mwanamke gani itampelekea shilingi 10 wewe una wazimu? Ai. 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 Shilingi 20. 20 unakasirisha. Ati nimepelekea basi huyo mwanamke nimepelekea shilingi 20. Pia naye hata hana maana. Lakini mwanaume anaweza kufanyia jambo na hata asiumie vile. Wanaume oe. Wanaume oe. Hebu wapigieni makofi wanaume. Bebe, mwanaume anaweza fanya kazi lakini kitu anafikiria ni familia yake. Lakini wewe unapofanya kazi unafikiria viatu, nywele.
Imagine yeye anafanya kazi akifikiria watoto wangu nini. Yaani mwanaume hata anaweza kukosa hakuweka hata shilingi. Wewe uko umepewa, umeificha. Hata kama hakuna unga pale nyumbani, lakini hautaki kuitoa. Hakuna mboga. Sasa tutafanya nini?
Ati ni msaidizi huyu. Huyu ni mtu amekuja kukufilisi. Si msaidizi. Unaweza teseka lakini amepiga mahesabu ya nywele. Hii ni ya nywele, haipende sipende. Tena anasema wewe ni mwanaume, lazima uwajibike. Alafu wakati tunaoana nakupenda sana, hata ukiwa na shida, hata usiwe na wasiwasi, mimi nitavumilia. Kumbe ni njia ya kuingia. Wacha aingie. Wacha aingie. Anasema nishafika tayari, nitafanya nini? Mungu tusaidie. Hata kama walitoka kwa ubavu wetu, lakini wanatutesa sana. Itatesa, itakuwaje Mungu tuteswe na ubavu wetu? Wanawake. Wanawake wewe. Hebu inueni mikono. Sema kuanzia leo nitakuwa mwaminifu na kujiheshimu maisha yangu yote. Yule niliye naye nitampenda na kumdhamini, maana ni wangu, mwingine isipokuwa mimi. Baba, fanya mume wangu anipende sana katika jina la Yesu. Amen. Kapendwe. Kapendwe.
Kapendwe.
Alafu nyinyi wanaume kitu ambacho hamjui. Mwanamke sana sana akija kwako hataki vitu vingi. Anahitaji upendo. Yule hata ukimwagia maji ya ukoko, ukimwambia ni love hatakubali. Anahitaji nini? Upendo. Hiyo ni mbuzi sio watu. Tafadhali usituchekeshe na hiyo. Haleluya.
Amen.
Mke akiwa kwako anahitaji nini? Upendo. Hana mambo mengi. Ukishampenda tu. Hata zile ambazo amezificha. Saa zingine kuja hapo jifanya uko na shida, alafu useme mke wangu, mbona nakupenda hivi? Anakwambia sasa leo tukule nini? Ujue kuna pesa inatoka.
Hawa nao ni wabaya, lakini wana uzuri wao kwamba sometime yani wewe ndio unakaa bibi, yeye akae bwana, atatoa. Ukubali saa hiyo kuolewa na yeye. Amen. Atatoa. So nasikia na hapo hapo wanawake wanasema hapo hapo. Wanapenda tukiingilia wanaume. Lakini wao tukikinyaga huko. Amen. Sasa nyinyi mmeoana, wewe kakae na dada. Huyo masaa yote madhabahuni Mungu amenena mpaka akakubalisha hiyo. Hata mimi nilikuwa nimesahau kama kuna watu. Kumbe Mungu alikuwa amesitikisha. Amen. Kitu kingine watoto wangu, mkifika wasichana wa umri wa kuolewa, amen, usijipendekeze kwa mwanaume kwamba akuoe. Wacha yeye mwenyewe akuoe. Na usimlazimishe twende kwetu maana huja kuna nini. Wacha yeye akwambie nataka kwenda kujua wazazi. Ukimlazimisha ataenda kwenu kwa sababu ya wewe. Na akijua kwamba nimekinyaga kwenu atakuchezea bila anataka. Anakwambia ni wapi pengine? Si uliniambia niende kwenu niko kwenu. Kwa hivyo unapokaa na yeye, haleluya, usiwe mrahisi wa mwili wako, bali musome tabia zake. Ni sawa? Mimi naombea, sitaki binti wa mahali hapa akaolewa akapata shida.
Amen.
Hata wale ambao wanaolewa na kupata shida ni kwamba wengine wanatoka bila ruhusa za baba. Mtu anaenda kama mshale. Amen. Lakini ukuje uombewe, tukalishe hapa wakina mama Monica, tuseme tumuombee huyu kwa ajili ya ABCD. Mungu atakubariki. Lakini shida ni kwamba una kimelemele sana. Mwanamume asipopita kwake utaona ni kama ambaye hakupendi. Mpaka ukenyage kwake. Ukafanye nini wewe? Wewe kufanya nini? Uangalie. Wewe kufanya nini? Kinachokupeleka huko ni na hujaolewa. Upate tena unaenda katika anga yangu ya kiroho. Amen. Tulia. Wacha uolewe. Si ndio?
Yes.
Kwa sasa hiyo itakuwa ni wapi? Amen. Kila mwanamke aliye na mume wake, pendana na mume wako. Muone mzuri kuliko wanaume wote. Kila mwanaume anayependana aliye na mke wake, pendana na mke wako. Muone mzuri kuliko wanawake wote. Na Mungu atakupatia hiyo roho. Omba roho ya kutosheka tu sometimes. Hawa hata ukienda ukakaa kwa nani mwanangu? Na vitu vingine siwezi jiongea maana niko na student. Basi punguza moto, mwanamume mwanamke. Moto wako kawake tu kwa mahali ambapo ni jiko lako. Nitafurahi sana na utaona baraka zingine zikifunguka, njia zingine zikifunguka. Kitu ninachohitaji Mungu ni uaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa nyumba yako, kwa huduma yako, kwa maisha yako, Mungu atakubariki. Saa zingine baraka zingine zinaondoka maana tunakosa uaminifu. Tunakuwa wakora. Tunampora Mungu, tena tunajificha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatimaye Yerusalemu sina watu wa namna hii. Si wewe hauko hivyo, si ndio?
Amen.
Wangapi hawako hivyo hapa? Sasa mwingine ameinua mkono. Hebu mimi nainua. Wangapi ambao hawako hivyo? Ah, wewe nisaidie tu kama Musa. Amen. Na usiwe hivyo. Kama kuna roka roho kana kufuata na unajisikia tu kwamba kana kusumbua, sometime kama wewe mwenyewe umeomba na umeona hiki kimeshinda, ona tu babako akiroho atakusaidia. Ona tu akina Monica na watakusaidia. Haleluya. Mimi nikiangalia na masaa Na muda ambao umefikia, nimewaambia kwamba kuna biriani, usitoke. Kuna kibiri biri biri tena biriani mazee, yani ai ai ai, yani biriani tena, yani biriani tena pilau, yani ukitoka huku unaingia huku, biriani tena ya ku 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 ku, ai ai. Yani nimesikia ile rojo vile limepikwa usiku, Mungu wa Israeli. Nimeimba nyimbo tu paradiso nyumbani mwa Baba. Hapo ngoja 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 ngoja, kuna kajoto tutacheza baadaye. Nitawachezesha waite njaa wakule wakiwa huku wana sweat ndio analia pole pole nidhamu. Usitoke tafadhali. Si kwamba wewe hujawahi kula biriani, ushawahi kula hata iliyopikwa vizuri, iliyopikwa vibaya. Ushawahi kula, maana wewe hujakula. So kuna biriani, kuna pilau, kuna mchele na kuna chapati na kuna mithokoi. Kile chakula unachopenda kiko, itisha tu utaletewa. Ukitaka kimanga kiko, itisha kitakuja immediately. Haleluya. So Mungu ametubariki. Tukisema jambo linatendeka exactly vile vile. Amen. Vile vile. Sasa mimi hata sioni watu wa kumaliza hizo sufuria nne ziko hapo. Lakini kwa sababu kuna wageni wengine wanakuja. Wako nje. Nelson anasema ana hiyo nusu. Sufuria nusu. Nawe utuambie ni wapi kwenu na mapema kama utamaliza hiyo nusu. Amen. Maana tutakupeleka kwenu ukiwa kibumbuna hivi. Uko square. Haleluya. So ninawashukuru nyote mliofika. Asante baba. Pigeni mzee wangu makofi tu. Bure. Yaani pigeni tu makofi. Hiyo tu. Hata sitakwambia ni ya nini lakini mpigie. Ongeza hiyo. Yeah. Amen. Nashukuru alinishika mkono. Hata sitaki kuongea sana, tutaongea baadaye. Haleluya. Na wengine wakanishika mkono. Nikafikisha hapo, na ndio maana Yerusalemu ishaaibika kweli? Kwani Mungu wetu ni wa aibu? Hata tukiwaziwa mabaya, wanaotuwazia mabaya ndio wanafanya nini? Katika so nimefurahi, mmependeza, by the way mmependeza, mko smart. Hebu pigeni makofi vile mnakaa tu. Haya, ngoja ngoja baraza, wewe acha hiyo. Mimi nitarudi pale nikae, niachie huduma zingine zikiendelea kwa ajili ya mipangilio ya sherehe yetu ya siku ya leo. Si ni sawa? Tumeandaliwa dancers, tumeandaliwa mambo mengi. So MCA wetu atatuelekeza vizuri na sisi tuwe watilivu. Haleluya. Amen. Amen. So kila kitu kitakuwa sawa na jisikie huru kabisa. Jisikie huru kabisa. Wakati wa maandalizi ya chakula kuna keki inakuja. So sitaki mtu atoke. Na kwa mfano imefika wakati wa kulisha baba keki, najua kuna wengine hanipendi, ataniombea mabaya. Haina haja ufike hapo. Unakuja kunilisha uma ama keki. Tena unataka ati imagine unanilisha keki, unataka uma ushibe kwa kucha. Usiniletee keki kubwa. Sina mdomo mkubwa. Ni sawa? Na kuonya mapema. Maana kuna watu wameniwekea target, hata wengine wananiandikia kwa message kwa Facebook. Amen. So tuwe na heshima. Mimi ni babako wa kiroho, nimeanza kujitetea mapema. Si ni sawa? Okay, sawa. Wacha niweze kumwalika Monica Aweze kualika yule moderator wetu wa